Unasikia Biba Shebu anasema hivi, Dida kamuone mzazi mwenzie na Juma Lokole, Aisha
Bi Aisha
Aisha
Lokole kwa DJ Mtasha anatunza.
Maranda.
anatunza Aisha sio shida zake bwana.
Anatunza Aisha alikuwa sio shida zake, kashavuka.
Alafu umemwona Aisha kapendeza Dida.
Sana.
Aisha Lokole kanenepa.
Raha zile, kanenepa, rangi moja mwili mzima.
Kanenepa. Mbona unataka tuongee haraka haraka? Tuna nani kwa
Endelea, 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 endelea.
Matunzo ya mtoto yanapatikana.
Matuzo kanenepa.
Unafikiri ingekuwa tunzi mtoto ingekuwa vile?
Aisha, alafu sasa jana nimependa, unajua ameitwa kama mzazi mwenzie na star. Unajua DJ nani MC kamuitaje, kasema Aisha Lokole.
Kaitwaje?
Jamani, huyu ndo mzazi mwenzie na Juma Lokole. Mzazi mwenzie na Juma
Aya.
MC Mu naye
Lokole, MC anamuita.
Kumbe kuna mtu alikuwa anapata stanti huko.
utamweza.
Hey, wewe hujasikia ile?
Sijasikia ndo kuna mtu Habiba Shaibu naye mbea.
Kwa naambia yani huyu ndo mzazi mwenzie na Juma Lokole. Kama mlikuwa mumjui, huyo ndo Aisha Lokole.
Basi Aisha katokea pale.
Ukumbi mzima umekigeuka. Wa! Aisha ananyanyuka, afu amekuwa amevaa sare ya peke yake.
Aya. We.
Wenzake wote walivaa njano njano, lakini kavaa njano fulani ambayo kumfunga kiuno kama ya shoe hivi. Kama kwa shoe saloni pale.
Aisha Lokole
Alafu akajiachia. Aisha
Aisha
we.
akasogea pale.
Mtumbadi.
Basi kafika pale mwenyewe anapigiwa ngoma yake anatunza kwa Aisha Lokole, huyu ndo mzazi mwenzie na tajiri Juma Lokole.
Anatunza.
Kama mlikuwa mjui, mzazi mwenzie na tajiri mama superstar Aisha Lokole, mama na Ikrama.
Tajiri Juma Lokole.
Mama na Ikram.
We bwana we. Aisha mwenyewe.
Akaenda mapana 60.
Unajua Aisha na saizi apige zile za kistazi tangu atoke Mashamsham. Abadilika kwanza, yani anavyotunza kwani aongea naona aibu, angalia chini namna hiyo.
Jamani. Mama Lokole.
Katoa mzigo mama Lokole. Alafu
Na nimemwambia nitawapostia Mama Irham sasa.
mama ile amna tuposti.
Mama Hiram, Mungu anakupa wa kufanana naye.
Mama Ilham ana maneno mengi.
Ile ya Zanzibar, kweli imefanana nayo. Ni mchaluko.
Nani mama Iliam?
Nitapostia.
Hebu aposti wake zako wote bwana Juma.
Ile sio wake. Wazazi wenzangu Dida. Wake tena.
Mke si yule mmoja.
Nani? Mke alikuwa Mama Ikram.
Mama Ikram sasa si ndo
Mama
Si ndio
naposti hapa Mama
Ikram ndo alikuwa
nimeshaachana naye.
Ikram.
mke.
Mama Ikram hapa Mama Ilham.
Mama Ilham wote wawili.
Wote walipo kwa pamoja.
Unaposti.
Walikutana nao na Yesu atapigana na viti vya baa.
Hii hapa Dida sikia hii.
Sasa Mama Ikram mpole mpaka umchokoze.
Anaitwa nani? Aisha Lokole.
Aisha Lokole, mama mtoto wa Juma Lokole, ndio huyu hapa. DJ naomba mlete mama mtoto wa Juma Lokole, Aisha Lokole. Twende mama. Anaanza kwa DJ Mtasha. Aisha Lokole, Aisha Lokole, mama. Aisha Lokole mama. Aisha.
Kwa nini wanasema kiboko yako?
Mwacheni mama, mwacheni. Kiboko yangu, hamna kiboko yangu sababu Yesu ndo kaniletea mtoto wa kwanza. Kwa hiyo lazima nimuheshimu na nataka nimfanyie kitu kikubwa. Unajua Mungu amenijalia kidogo, alhamdulillah, lakini kuna kitu nataka nimfanyie Mama Ikram kama shukrani kwake.
Mama Ikram.
Basi itakuwa pambe kweli yani hiyo.
Sema mimi nimependa kwa kazi yake ameng'ang'ana nayo.
Nataka nimfanyie kitu.
Yaani acha naipenda ile.
Ni mtu wa kazi.
Vipi lakini una miss naona miss lakini una miss.
Mama Ikram tu unene ana umeona alivyokuwa zamani Mama Ikram, wewe unamjua Mama Ikram, umsikie. Unachomokaje hapo?
Mtu mmoja.
Wewe unachomokaje hapo?
Kwa nani chembamba ukiona
Mama Ikram kiboko.
kiboko. Hata saizi pamoja na kwamba ana umbo lakini bado mrembo.
Alhamdulillah.
Vipi waga una miss lakini?
Hapana, yule mzazi mwenzangu.
Yeah. Yeah. We samahani we mtoto.
Kiporo.
Namkumbuka nani, namkumbuka nani vipi?
Kiporo.
Kwa nini mnanitaja mimi
Kiposa nini? Hapana, tunalea mtoto. Alafu mtoto ninaimia unajua.
Kwani wewe unamkumbukaga mzazi mwenzio?
Kaniachia mwenyewe. Wa! Wewe unamkumbuka?
Unamkumbukaga mzazi mwenzio?
Mimi sikumbuki.
Kwa nini ugomvi?
Sasa kwani unamnani Juma?
Kwa nini kuachana ni vita?
Kuachana sio vita.
Sasa mbona kwa mpole sauti ilikuwa chini?